E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na watu hapa naona bwana wamekuja na kuanza kushusha magazeti kuhusiana na watu wanaomuita Zuchu king'ang'anizi, wanaomuita Zuchu king'ang'anizi Mange Kimambi, ambapo huyu hapa amekuja tu na kusema kwamba eti wanamuita Zuchu king'ang'anizi. Kuna king'ang'anizi kama Zari Boss Lady na mtoto alizaliwa nje ya ndoa lakini bado yumo. Hereni zikakutwa chumbani lakini bado yumo. 40 za wanaye wakiwenzie wanaenda na kumtunza lakini bado yumo. Sijaona bado tukio lililomfanya Zuchu mpaka sasa hivi aondoke, kwamba alilofanyiwa Zuchu, sijaona mpaka sasa hivi tukio alilofanyiwa Zuchu mpaka aondoke. Na wanaomuita king'ang'anizi yote ni choyo, chuki na roho mbaya zimewajaa. Pambana Zuchu, usimwache, usisikilize pumba za watu, waja wapendi kuona mazuri ya wenzao. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama unajitekenya alafu na kubweka mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ndo king wa uking'ang'anizi, angalia ruba lake. Kwa sababu kwamba kabisa king'ang'anizi Promax ni huyu Hamisa Mobetto. Inajulikana kabisa, ila sikutaka kumzungumzia kwa sababu alikuwa yeye ni wasiri, ila Zari Boss Lady uhusiano wake ulikuwa ni wa wazi na alikuwa anatendwa wazi, ndio maana nimemsema. Kwa sababu kwamba which Zari are you talking about? Ama nikurudishe ile siku ya Valentine Day tarehe 17, au nikurudishe ile siku ya Valentine Day tarehe 14 Februari 2017 alipopewa ua jeusi. Hata kwa bwana wake alitoka kwa sababu ya domestic violence. So please, anasema tusifu tu Zuchu bila kumsema Zari vibaya, cause tunampenda pia Zuchu. Kwa sababu kwamba kwenye uking'ang'anizi Zari na Tanasha watoe kabisa, maana hata huyo mtoto aliyezaliwa nje alikanwa bila alikanwa live toka yupo tumboni. Kati ya wanawake wote wa Diamond Platnumz hawajamfikia Hamisa Mobetto. Miaka 10 ya uking'ang'anizi, matukio live anapigwa toka enzi za Wema Sepetu, mimba hadi mtoto akakataliwa na bado akaenda kuroga ili aolewe tena. Na huyo huyo Mange Kimambi anayemuita Zuchu king'ang'anizi ndo alikuwa anamsupport Hamisa Mobetto aendelee kung'ang'ania kwa Diamond Platnumz. Huyu Zuchu hajamfikia Hamisa kwa uking'ang'anizi hata robo. Kama kukanwa Hamisa Mobetto kakanwa hadi na mtoto wake, na Zuchu pia kashasema king'ang'anizi anajulikana ila hatajwi na Mange Kimambi. Yakaja akasema lakini mbona kama nimetaja matukio, lakini mbona nimetaja matukio aliyopigwa Zari Boss Lady, lakini bado akaendelea kuvumilia na aliweka ua alipochoka kupigwa matukio. Hata kwenye BBC alisema mwenyewe basi wame kwamba hata kwenye BBC alisema mwenyewe basi wamwache Zuchu wetu jamani, maana kwa matukio ya kumuondoa kwa Diamond Platnumz bado sijaona matukio alipigwa Zari Boss Lady, matukio alipigwa Hamisa, matukio alipigwa Tanasha Donna Oketch, lakini Zuchu bado. Kwa sababu kwamba sawa Tanasha anamtoa kwenye matukio, ila Zari Boss Lady bado hawezi linganisha matukio aliyopigwa Zari na Zuchu. Sijaona kabisa bado tukio la kumtoa Zuchu kwa Diamond Platnumz, na anachoshangaa zaidi eti watu wanasubiria hilo tukio. Yakaja akasema wewe, hebu basi tutolee mfano Mtanzania hebu basi tolea mfano Mtanzania mwenzako Hamisa Mobetto, mbona unamuogopa? Au Hamisa hakupigwa matukio tena live kabisa miaka 10 bila kificho? Yakaja akasema sikatai kuhusu Hamisa Mobetto, ila soma komenti zangu. Nimesema Hamisa Mobetto simuhesabu kwa sababu hakuwa public kama Zari, Tanasha pamoja na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ila sura ya Zuchu jamani inaonekana kabisa haina raha, anajikaza tu kisabuni. Akaja akasema kwamba asante, maana pia umeliona hilo. Anasema kwamba na ndio maana anabinua midomo, kaambiwa to act tupo okay. Huyu akaja akasema Juma Lokole anasema kwamba likimtokea Zuchu kwenye hili penzi, wewe ndo utakuwa muhusika. Kwa sababu kwamba Watanzania bwana Kwa kumsema Zuchu vibaya du. Huyu akaja akasema tunaompenda Zuchu jamani, tuna kikao hapa. Huyu akaja akasema tuanzeni kikao jamani, kwa sababu kwamba bado watu hawajafika. Kwa sababu kwamba bwana Simba atakupatia kizunguzungu wewe mtu.
Wewe upande wote wewe ni kama bendera fatupepo tu Juma Lokole. Wanawake wote wa bosi wako upo. Yakaja akasema kwamba sasa hapo kuna viuno gani Juma Lokole wakati kiuno chenyewe hana. Mwingine pia akaja akasema kwamba unapenda Simba akae mbali na watoto wake, hiyo ndo furaha yenu au sio? Anasema Baba Levo Juma Lokole nyie hivi kweli mna watoto? So hapa anauliza kwamba jamani, mnaochukia Diamond Platnumz kuwa karibu na Tanasha na kuona kama Zuchu anaonewa, je, mnapenda Diamond Platnumz awe mbali na watoto wake? Mwingine pia akaja akasema kwamba tuna imani na Mama Dangote. Huyu akaja akasema Zanzibari moja hiyo. Anasema kwamba wakimsema hatujali, kusema binadamu wamezoea, tumezoea. Yakaja akasema hata uwe fundi moyo hapo kwa Quavo lazima uwe na expired date. Kwamba hata uwe fundi moyo hapo kwa Quavo lazima uwe na expired date. Yakaja akasema ila nyie bwana Juma Lokole ni mnafiki, utafika mbinguni umechoka. Kwa sababu kwamba Zuchu endelea kuwachoma wenye kuchomeka. Anasema jilie muhogo wako taratibu bila pupa mama, sisi wengine sisi kwetu raha kweli kweli, hogo tunalo Diamond Platnumz tunatamba naye. Yakaja akasema kwamba wewe ndio unasubiria anguko lake, sisi hatuhusu bwana, huyu ni king'ang'anizi. Yakaja akasema kwanza katika wanawake waliodumu na Diamond Platnumz ni Zuchu. Ng'ang'ania my dear, usikubali watu wa kukatisha tamaa. Mwingine akaja akasema kwamba ikiwa zamu yetu kupendwa humu, anasema mama amezaa wadogo, subiri, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema Zuchu enjoy mwaya, kwa sababu kwamba watu wanaumizwa sana na hili penzi, sijui kwa nini mnamchukia Zuchu wakati hata hana muda na nyie.